Niko na mambo manne mchana wa leo nikuletee. Jambo la kwanza nataka nizungumzie, kama mtu wa Mungu naomba utambue neema ya Mungu. Kama mtu wa Mungu itambue neema ya Mungu. Lakini jambo la pili nataka ujue uthamani wa kuumbwa kwako. Na jambo la tatu nataka ujue kusudi la kuumbwa kwako. Na jambo la mwisho, umewekwa ili utawale katika dunia hii. Kwa hiyo mambo hayo manne kwa dakika hizi zilizo mbele yangu nataka nikuletee, tushirikiane pamoja. Jambo la kwanza, utambue neema ya Mungu. Utambue neema ya Mungu ni muhimu sana. Na jambo la pili, utambue uthamani wako. Yaani wewe utambue uthamani wako, uthamani wa mwanadamu, kiumbe mwanadamu, utambue uthamani wako. Jambo la tatu, ujue au utambue kusudi la kuumbwa kwako. Umeumbwa kwa kusudi gani? Lakini jambo la mwisho, ujue haujawekwa kwa bahati mbaya. Wewe ni mtu wa kutiisha, kumiliki, kutawala na kumiliki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naposema neema tunasema kitu gani? Nimeshafundisha mara kadhaa. Neema ni upendeleo ambao mtu anapewa asiyestahili. Hiyo ndio inaitwa neema. Unapata upendeleo kwa wewe mtu ambaye hustahili kabisa. Au ni kibali cha upendeleo cha bure kwa mwanadamu au kwa mtu yoyote yule. Unapata tu upendeleo hukustahili, unashangaa umepata hiyo neema. Umepata neema. Sasa ukijua hiyo neema katika maisha yako ya wokovu itakusaidia sana kutembea na Mungu vizuri. Utakuwa unatembea na Mungu vizuri. Kwa sababu tumeokolewa, imeandikwa hivi, tumeokolewa kwa neema. Na hiki ni kipawa. Mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Saa nyingine tunajisahau, tunajiona sisi tuliookoka, na unamwona mtu ambaye hajaokoka unaona kama hana maana, wewe ni mtu wa maana. Hapana, ni neema tu ya Mungu ambayo Mungu amekupatia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukitambua hii neema inakusaidia kutembea na huyu Mungu kwa unyenyekevu. Unatembea na huyu Mungu kwa unyenyekevu, huwezi kujivuna. Unaona tu kama hii ni neema tu Mungu amenipatia. Kwa sababu kuna watu wengi wametafuta hiyo nafasi ambayo wewe unayo, lakini hawajaipata. Mimi nimeshawashuhudia hapa mara nyingi wale wanafunzi wenzangu niliosoma nao shule ya msingi mwaka 75, tulikuwa kama 30 mpaka 40, lakini mpaka sasa walio hai ninaowafahamu kabisa ni wanafunzi wawili ambao wako hai na mimi ni watatu. Imagine kati ya wale 35 mpaka 40 wengine wote wamelala. Na sio wamelala kwamba kwa sababu walikuwa wana madhambi, hapana, ni kwa sababu muda wao wa kuishi umefanya nini? Umeisha. Lakini mimi najiona mpaka leo nipo. Sasa namuuliza Mungu, nimefanya nini? Kwa sababu hata mimi sikuwa na sifa za kunifanya niendelee kuishi. Kabla ya wokovu sikuwa na hizo sifa. Nilikuwa naishi hivi hivi nikiamini nguvu za giza, nikijua maisha ndio haya yanayoendelea. Lakini Bwana aliniepusha na hayo yote. Aliniepusha na magonjwa, aliniepusha na ajali mbalimbali, akanifikisha kwenye wokovu, akaniokoa kwa gharama yake mwenyewe. Sasa hiyo ninaona ni neema. Sikustahili, hata wewe hukustahili, ni neema. Unakuwa na neema hata katika maisha tu ya kawaida. Kuna watu wanatafuta kazi, wanazunguka, wana vyeti, wamesoma, wana elimu kukushinda, kunishinda, hawajapata kazi. Wewe tu kwa namna fulani tu Mungu ametoa hiyo neema ukapata hiyo kazi. Hiyo ni neema pia kwa Mungu ambayo umeipata. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Kuna watu hawajaoa wako huko mtaani, kuna watu hawajaolewa. Wewe umeoa, umeolewa, ni neema tu hiyo. Sio kwamba una uwezo, hapana, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesikia ndugu yetu ameshuhudia hapa, alikuwa katika hali ngumu sana. Inawezekana wewe tangu Januari mpaka sasa mwezi huu wa 10 na ngapi? Wa 10, tunaingia wa 11 sasa, si imebakia siku chache. Hujawahi kwenda hospitali, hujawahi kuiona Bombo, ulienda kusalimia tu wagonjwa, lakini hujawahi kulala kwenye vitanda vya Bombo. Si kwamba wewe unafaa sana, ni neema. Haleluya. Bwana amekupa hiyo neema. Kwa hiyo unatakiwa ujue hiyo neema. Una marafiki mbalimbali, una contact mbalimbali, unaweza ukala ukashiba, unaweza ukatembea katika nchi ya Tanzania kwa uhuru. Kwa sababu gani? Ni neema. Kwa hiyo unatakiwa pia mtu uliokolewa na Yesu ujue ni neema. Ukishajua neema inakusaidia kutembea na Mungu vizuri. Unaanza kutembea naye. Tangu mimi nipate hii neema sasa, Na karibia miaka 46 iliyopita nimeona mambo ya ajabu sana. Kuna vitu Mungu amenifanyia mpaka nikasema nikijaribu kuangalia CV hazitoshi. Yaani na cheki CV zangu naona hazitoshi kabisa. Nasema Mungu ni nini? Ni neema. Kwa hiyo ukishajua hii neema inakusaidia. Alafu sasa ukishajua neema, ukitembea kwenye neema, ile neema inakuinua kutoka neema hadi neema nyingine. La. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na unapokwenda neema nyingine unaendelea hivyo hivyo kutulia na unyenyekevu na utii mbele za Mungu. Kwa hiyo neema inakaa namna hiyo. Lakini kwenye Biblia tunapozungumzia neema, ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Sasa unaona tukiwa na ile skrini sasa hata upati tabu, unasoma kwenye Biblia yako alafu hapa juu unaona maandiko yanapita. Si inapendeza jamani? Jamani, si inapendeza? Alafu sio hela nyingi, yani milioni 2 tunapata hizo skrini, tunaweka upande huu na upande huu, wala sio hela nyingi. Kuna mtu atapata hasira ya neema hapa alafu kesho tunapata hizo skrini. Wala yule mtu mwingine, wala yule mtu usimwangalie yule wa nyuma, ni wewe unayenisikia mchana wa leo. Sasa mtu mwingine anataka kugeuka nyuma ni fulani, sio fulani. Kwa hiyo unaona hayo maandiko upande huu, unaona hayo maandiko upande huu, sawa unasoma kwenye Biblia yako, lakini sasa unaona kwa upana. Na mimi nimepata neema, yanaweza ikawa na maandiko labda zaidi ya 40 au 50 kwenye moyo wangu, nikaendelea tu kuitaja. Nikaendelea kutaja, tunasoma tu kwa pamoja, tunasoma upande huu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 8 unasema hivi, Nuhu, lakini imeandikwa lakini Nuhu alipata neema machoni pa nani? Uko namna hiyo mstari? Uko namna hiyo? Lakini Nuhu alipata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Ina maana gani? Biblia inasema ukianzia mstari wa 5 kwenda na wa 6 na wa 7 unasema Mungu akaghairi, akajuta kwa nini amemuumba mwanadamu chini ya jua. Kwa sababu wanadamu walikuwa wamebadilika, wanafanya wanavyotaka. Biblia inasema dhuluma ikaongezeka, Mungu akaghairi. Kwa sababu Mungu alighairi, maana yake hakukuwa na mtu ambaye anastahili. Ukishasikia neno linasema lakini Nuhu alipata neema, walimu ninyi mnajua, au mlioko hapa mnaofundisha lugha, ukishaona neno lakini, maana yake hapo kuna kitu fulani. Wamasai wanasema kake. Ukisikia Masai anasema kake, ujue hapo kuna dosari fulani. Yaani katika hiyo sentence akisema kake, yani lakini isingekuwa hivyo, lakini ni kwa sababu hii. Sasa Biblia inasema lakini Nuhu alipata neema machoni pa nani? Machoni pa Bwana. Kumbe ule ni upendeleo tu Nuhu aliupata, otherwise Nuhu angefutwa. Na mimi nasimama hapa mtumishi wenu kwa ujasiri kabisa, najaribu kufuatilia maisha ya Nuhu, naona hiyo lakini inasimama. Ay. Bwana Yesu apewe sifa. Inasimama wapi? Maana Nuhu alipotoka kwenye safina, ngoja nikuonyeshe. Alipotoka kwenye safina Nuhu, ile sura ya 9, alipotoka kwenye safina, Biblia inasema Nuhu akawa mkulima, si ndio? Halafu Nuhu akawa mlevi. Hiyo lakini unaiona hiyo lakini? Hivi mpo hapa au mmeondoka? Mpo? Si unaiona hiyo lakini? Biblia inasema Nuhu akanywa mvinyo akafanya nini? Akalewa. Alipolewa akaweka sinema ya bure. Unaona? Sasa si unaona kumbe hata kabla ya hapo Mungu aliposema ninajuta, ninaghairi kumuumba mwanadamu, maana wote wanafanya yaliyopotoka, ina maana Mungu alitaka kufuta ulimwengu wote. Ila Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yaani kama sio neema ya Mungu hata Nuhu angefanya nini? Angeenda. Unaona? Mtoto wake mmoja akaja akamuona akasema, ha, leo baba mambo ndio haya. Akacheka akaenda akawaita ndugu zake, imeandikwa hivi. Alipowaita ndugu zake, wale ndugu zake ndio imeandikwa wakachukua shuka wakamfunika baba yao. Baba anaelewa chakali mpaka anafunikwa. Jamani, huo sio ulevi wa kawaida. Si ni kweli jamani? Huo ulevi ni wa kupitiliza. Si mnajuaga walevi wanaolewa namna hiyo eh? Unamkuta mtu amelewa chakali. Sasa ndio alikuwa Nuhu. Ndio maana pale inasema lakini Nuhu alipata neema machoni pa nani? Machoni pa Bwana. Kwa hiyo nilitaka tu ujue na utambue ya kwamba neema ya Mungu inakufanya wewe uendelee katika maisha ya wokovu. Neema ya Mungu inakupa kibali machoni pa Bwana.
Neema ya Mungu inakusaidia wewe utembee katika mpango ambao Mungu ameukusudia. Kwa hiyo usitoke nje ya neema hii. Usitoke nje ya neema hii. Kuna watu wanatamani sana hayo maisha yako. Kuna watu wanatamani sana haya maisha yangu ya neema. Kwa sasa na wewe tembea na Mungu, atakufanyia mambo mengi. Neema ya Mungu atakwenda, anazo neema juu ya neema juu ya neema. Nisikilize, hata kama kuna changamoto unapitia huko hapa, nataka nikwambie neema ya Bwana inakutosha. Neema ya Bwana inakutosha. Na ukitembea na kujua ni neema ya Mungu, Mungu atafungua mlango kabisa. Atafungua mlango, utashangaa. Kwa hiyo uone ni kwa neema. Ningeweza kuleta maandiko mengi sana, lakini unamkumbuka Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, ukianzia ule mstari wa 9 wa 10 na kuendelea, anafika mahali anasema hivi, mimi sikustahili kuwa mtume, maana kwa kweli niliitwa kwa wakati ambao sikufaa kuwa mtume. Anaeleza jinsi ambavyo aliliudhi kanisa, lakini anasema baada ya hapo Mungu akaniita kwa neema yake. Anasema nikafanya kazi kuwazidi mitume wengine wote, lakini si mimi bali ni ile neema. Tuangalie Matendo Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15. Tuangalie hiyo mistari. Tuangalie mistari. Tukiwa na skrini kwa kweli itatusaidia sana kukomboa muda na kufanya mambo pia katika ufanisi mzuri. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 5 tuanzie pale. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaona, kama angekuwa hajui neema na amefanya kazi kupita mitume ambao walitembea na Yesu ana kwa ana. Petro alikuwa na Yesu. Petro walienda na Yesu mlimani. Petro walikula chakula na Yesu pamoja, wakina Yohana, wakina Yakobo. Huyu Paulo yeye hakutembea na Yesu, lakini akaja akafanya kazi kubwa zaidi ya mitume. Sasa anajua ile neema, anasema mimi nisiyestahili kuwa mtume, lakini kwa neema yake niliitwa. So zaidi ya hayo nililiudhi sana kanisa, lakini hayo Mungu hakujali, akanichukua na nikafanya kazi nyingi zaidi ya mitume. Anasema lakini si mimi, bali ni ile neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo Mungu akikusaidia ukawa mhubiri, ukawa mwimbaji, ukawa mfanyabiashara, ukawa mkulima, ukawa vyovyote vile vile ambavyo Mungu amekupatia, usione kwamba ni wewe, ona ni neema ya Mungu. Nasema ona ni neema ya Mungu. Hiyo ndio imekusaidia. Sasa ukishaona hiyo neema ya Mungu itakusaidia kutembea katika mpango wa Mungu ambao ni mzuri na wa kupendeza. Ukisoma katika Tito sura ile ya 2 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema maana neema ya Mungu yaokoao wanadamu imefunuliwa, nayo inatukataza kufanya ubaya. Unaona, neema sasa inafunuliwa. Ikishafunuliwa kwako, ikishafunuliwa kwangu, hiyo neema inanikataza mimi kufanya nini? Kufanya mabaya. Mabaya yanaweza yakawa kabisa yako katika uwezo wako, lakini unapokumbuka neema ya Mungu unasema hapana Bwana, mimi siwezi kufanya ubaya huu kwa sababu neema ya Mungu iko juu yangu. Nipate amina kwa watu wa Mungu. Nasema nipate amina kwa watu wa Mungu. Katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 Biblia inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo la utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatukataza kufanya mabaya kila namna. Yaani mimi kwa hii neema nilionayo na wewe ulio katika hiyo neema, una maamuzi ya kufanya mabaya. Unaweza ukawa na chance ambayo mtu hawezi kukuzuia, lakini kwa sababu ya ile neema ya Mungu ulionayo unasema Mungu, mimi hii neema yako hii inanifanya nisifanye ubaya.
Halo, wewe uliyeoa unasema hapana, siwezi kuenda nje ya ndoa. Hata kama mke wangu yupo ananiona hanioni, siwezi kwenda nje ya ndoa kwa sababu nina neema ya Mungu. Wewe mke vile vile unasema na mimi nina neema ya Mungu, siwezi kufanya mabaya, kwa sababu wote mnaweza mkapata chance yoyote ile ya kufanya ubaya. Lakini ile neema ya Mungu iliyofunuliwa inatukataza. Haleluya. Nasema haleluya. Unaweza kuwa na nafasi hata ya kufanya rushwa, lakini neema inakukataza kwamba hapa hapana, siwezi kufanya hili jambo. Neema ya Mungu ndio inakusaidia. Neema ya Mungu inakufanya uishi pamoja na Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Jamani, tunaelewana? Ni neema. Ni neema. Nafasi yoyote ulionayo wewe ni neema. Hata mimi hapa niko kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, sio rahisi kwenye hii dini ya FPCT kuwa nafasi nilionayo mimi kwenye dini hii ya FPCT ambayo imeanzishwa mwaka 1932, hapa upenyi mpaka neema ya Mungu itoke juu. Oho. Mimi nakwambia upenyi. Upenyi. Kwa sababu hapana rushwa, hapana milunguli, hakuna chochote kitakachokupenyesha upate hii nafasi isipokuwa huyo wa juu akinyoosha mkono wake unapita. Kwa hiyo mimi nahesabu ni neema. Nahesabu ni neema. Nahesabu ni neema. Kwa hiyo hata wewe upo kwa neema. Ngoja nirudie kidogo, hata changamoto unazopitia zihesabu ni neema ya Mungu. Bwana sasa mchungaji, lakini kama ni neema mbona mimi na sioni unafuu, unaona kila mwaka ni tabu. Hata hiyo ni neema ya Mungu. Wewe hesabu tu ni neema ya Mungu. Unafikiri mimi niko hivi nilivyo hapa niko sasa hivi? Kuna mahali nilitokea. Kuna mahali nilifanya nini? Nilitoka. Nimeshatembea kwa miguu, nimeshawahubiria hapa. Nimetembea kwa miguu kilomita maili 30 nimetembea kwa miguu. Kama mtu anafahamu Mnazi na Mkomazi, nimetembea kwa miguu kwa kuhubiri Injili. Korogwe na kwa Gunda na Mnyuzi, yani hiyo ilikuwa ni hapa na Ngamiani. Hapa na Ngamiani. Tunafika Korogwe pale kwenda kwenye Injili kwa mzee Kunta pale. Kwanza upewi hela, alafu hela ya nauli ilikuwa pia sio kubwa, lakini haipo. Lakini mioyo yetu inatazama watu wa kwa Gunda kule. Tuipeleke Injili kwa Gunda kule. Tunaenda kwa miguu. Mke wangu amembeba Andrew 84, amembeba mgongoni. Tunatembea kwa miguu na kundi la watu wengine kwenda kuhubiri. Kutoka Mombo mpaka Toronto kwa miguu, nimeshaenda mara tatu. Mombo mpaka Toronto. Mazinde na Mombo ni kama hapa tuna na YDSP pale. Chagalikwa na Mombo kuna kilomita 7, ni kama hapa na YDSP tu. Baadaye ndio zikaja baiskeli, tukaanza kuendesha baiskeli kwa neema. Baadaye ikaja pikipiki kwa neema. Baadaye ikaja magari kwa neema. Sasa ni magari na magari. Mwaka jana niliuza lile gari letu lile V8 mwaka jana. Niliuza ile V8. Msiunaona siku hizi huioni eh? Ngoja sio nikufundishe pia uelewe. Tulikuwa tunataka tufanye kazi fulani kule Jedengwa. Hela zikawa zinachelewa za michango. Nikamwambia tunataka tubadilishe gari nyingine. Tukauza ile gari, tukapata pesa. Fedha zikachelewa, tukapeleka tukajenga uzio kule. Nikasema tutakapokuja zitakaporudishwa baadaye tutanunua gari nyingine nitatumia. Yaani si jamaa mmoja akambia, Bishop V8 bwana, lile ilikuwa linakufanya ndio unakuwa bishop wa kimataifa. Mimi si bishop wa kimataifa kwa sababu ya V8. Sijui unanielewa? Hilo ni gari tu. Kesho kutwa tutanunua gari nyingine kwa hizo pesa ambazo zinarudishwa taratibu. Lakini nataka nikwambie, yani ni neema, yani sifungwi na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo pikipiki ulionayo ndugu yangu ni neema. Neema tu Mungu amekupatia. Alafu mwandishi wa kitabu cha Waibrania anasemaje? Anasema jambo fulani kama kaonyo fulani kwa masuala ya neema. Waibrania sura ya 12 mstari wa 15. So hata kama sitamaliza, natamani sana pale na nusu kabla ya kuvuka pale niwe nimemaliza, lakini hata kama sitamaliza tutaendelea na jambo lingine, hakuna shida. Waibrania 12 mstari wa 15 au tuanzie 14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao Hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie nini jamani? Neema ya nani jamani? Neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anasema tafuteni kuwa na bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani ukishakuwa na neema, hata nyumbani kwako, hata kanisani, wewe unakuwa na amani na watu wote. Na ukiona kuna mtu hauna amani naye, unatafuta kwa nini? Kwa bidii. Kwa sababu una neema, unatafuta kwa bidii niwe na amani na mtu huyu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na hiyo hali. Alafu anasema angalieni mtu asiipungukie neema ya nini? Neema ya Mungu. Unaona? Alafu anasema shina la uchungu lisije likafanya nini? Likachipua. Alafu likafanya nini? Likawasumbua wengi. Na kwa hilo wengi wakatiwa nini? Unajisi. Ukipungukiwa na neema ya Mungu, kinachotokea kunakuwa na shina. Sasa huyu mwandishi anasema shina. Shina nadhani ni kama chanzo, msingi fulani. Ukishaona neema ya Mungu inapungua kwako, tafuta shina. Shina lilianzia wapi? Wapi pamesababisha wewe neema ya Mungu kwako imepungua? Kwa sababu panakuwa na msingi, panakuwa na shina. Alafu lile shina linaleta uchungu. Sasa likishaleta uchungu tayari linaleta unajisi, linaanza kusumbua watu wengine. Kwa hiyo mtu anasema angalieni mtu asiipungukie neema ya nani? Neema ya Mungu. Jitahidi kwa namna zozote, ishi kwenye neema ya Mungu, tembea kwenye neema ya Mungu. Na saa nyingine kweli wewe ni mwanadamu, unaweza ukakwazwa na mtu. Mtu anaweza kukwaza, lakini ukitaka ufaulu kukazwa, usiweke shina, usiweke mzigo kwenye hilo, utaumia sana. Namna ya kupita hapo ni kusamehe tu. Biblia inasema hata kama una sababu ya kumlaumu mtu, kama Kristo alivyowasamehe, fanyeni nini jamani? Sameheni. Ukishasamehe unaondoa shina, unaondoa uchungu kwenye moyo wako, alafu unaondoa usumbufu. Lakini anasemaje mwandishi wa kitabu cha Waibrania? No, cha Warumi, Rumi 6:1-2. Anasemaje? Tudumu katika dhambi ili neema ya Mungu iwe nyingi? Anasema la hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena kwenye dhambi? Yaani sio kwenye neema tena useme ah, bwana hii ni neema ya Mungu, unaweza ukafanya chochote, niko kwenye neema ya Mungu. Haikai namna hiyo. Nataka nimalizie hiyo pointi ya kwanza, ijue neema ya Mungu. Ukijua neema ya Mungu itakusaidia wewe. Chochote unachopita nacho, unachokutana nacho, sema hii ni neema ya Mungu. Kwa sababu kupitia hiyo neema ya Mungu, ukiendelea na hiyo neema ya Mungu, Mungu atakusaidia, atakufikisha mbele ya safari, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Nilishawahi kutoa mfano hapa, labda nitoe tena mfano. Nitoe kwanza wa Biblia. Mnafahamu Esther, Biblia inasemaje? Inasema Esther akapata kibali na neema machoni pa nani? Machoni pa watu wote waliokuwa pale, mbele ya mfalme na wale waliokusanyika wote pale. Esther sura ya pili ukisoma kuanzia mstari ndani wa 15, 16 na 17. Alipotokeza Esther kwa mfalme namna hii, maandiko yanasema watu wote waliopomuona Esther akapata kibali na neema. Naona machoni pa watu wote. Ninachelewa kusema hivi, si kwamba Esther alikuwa mrembo sana kuliko warembo wote ambao walikuwa wako pale. Hapana, alichopata ni neema. Jamani, alichopata ni nini jamani? Ni neema. Si unaona hata sisi wengine si weupe kama tulivyo hivi, si tuna neema jamani? Pamoja na uweupe, neema ya kutosha kabisa. Mbona hamsemi amina jamani? Yaani ni neema. Hata huyu dada akiniangalia anaona mimi mweupe kumpita. Ni neema. Yaani hii ni neema. Ui, nasema ni neema. Yaani ukishaokoka uwe na rangi yoyote, neema ya Bwana inafanya nini? Inakufunika. Yaani inakufunika. Wilfred, neema hiyo Bwana. Nafikiri wote tuna kaudevu hapo Bwana. Ni neema. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo neema inatusaidia, inakulinda. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye changamoto, neema. Esther akapata neema. Siamini kama alikuwa na sura nzuri. Siamini. Nachoamini ni neema.
machoni pa Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Neema ni zawadi ambayo mtu anaipewa bila hata kutarajia. Ule mfano nilikuwa nimeutoa, sijui nilishawatolea hapa, kisa cha mfalme mmoja alikuwa na mfanyakazi wake. Wanasafiri na huyo mfanyakazi, wanaenda porini na yule mfalme. Sasa wanatembea wanatembea, yule mfanyakazi wa mfalme alikuwa ameokoka, yani mtu aliyejaa neema. Unaona, wakila chakula na yule mfalme, mfalme anamwambia, vipi hiki chakula unakionaje kilivyo chakula cha kifalme? Yule jamaa anasema, mfalme, hii ni neema tu ya Mungu. Anasema, sio neema bwana, hiki chakula ni cha kifalme, unakionaje? Anasema, ndio, lakini hii ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Yule mfalme anaanza kujisikia vibaya. Huyu anazungumzia huyo neema ni nani anayemtaja taja neema, wakati mimi ndio nimempa chakula. Siku moja yule mfalme akampa yule bwana mavazi na fedha, akamwambia chukua hizi fedha na haya mavazi. Unasemaje bwana? Yule jamaa akamtazama mfalme akamwambia, mfalme, nashukuru, hii ni neema ya Mungu. Kama mimi ndio nimekupa wewe unasemaje neema? Anasema mimi wewe hata kama umenipa hii mimi ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Kwa hiyo mfalme akaanza kumkasirikia. Wakawa wanasafiri na mfalme, wako kwenye farasi. Wakati wanasafiri, bahati mbaya mfalme akaangushwa na farasi. Alipoangushwa pap, kidole kikakatika cha mkono. Akabakia na vidole vingapi? Vinne. Akamwambia, njoo wewe bwana neema wewe. Niambie kidole changu kimekatika hapa. Hebu niambie huyo Mungu wako sasa hii ndio nini? Akamwambia hiyo ni neema ya Mungu, shukuru. Mfalme akamchukua yule jamaa akampeleka gerezani, akaenda akamfunga. Akamwambia mkuu wa gereza, hakikisha mnamtesa huyu na neema yake huko iendelee. Akamuuliza, unasemaje? Akamwambia mfalme, hii nayo ni neema ya Mungu kuja gerezani. Mgeukie jirani yako mwambie hivyo ulivyo ni neema ya Mungu. Mfalme akatafuta mfanyakazi mwingine. Akampata huyu jamaa, yeye hanaga cha mambo ya neema, hajui. Wanafika wanakwenda wanakuta anaweka chakula, anamwambia vipi chakula hiki? Anasema mfalme, yani kupata hiki chakula kwa kweli na yani mfalme nakushukuru sana. Hiki chakula cha mfalme mimi ningekilia wapi mfalme? Yani mfalme wewe ishi milele. Jamaa akasema huyu si ndio mtu anafaa. Kwa kufupisha hiyo story, wakawa wameenda siku moja porini. Huko porini walikokuwa wamekwenda, kumbe kuna watu wengine kutoka unaona ni neema, nimekazana huko, kumbe kuna watu juu. Acha niwatazame na ninyi bwana. Akawa wameenda huko, kumbe kwenye huko porini kuna watu wengine wa kijiji kingine washirikina. Wao wanatafuta mtu wa kumtoa dhabihu, sadaka, ili eneo lao liwe na usalama. Sasa walipoangalia wakaona kuna farasi zinakuja. Kuna mtu mmoja kwenye farasi na mwingine, wakamwona yule mwingine mfalme ni mnene, wakasema huyu ndio atatufaa kutoa dhabihu. Yale majamaa yakazunguka na mikuki yakamshika yule mfalme. Teremka! Wakamteremsha. Wakaulizana yupi anatufaa kwa dhabihu hapo? Wakasema huyu aliyenenepa. Wao hawajui kama ni mfalme. Wakasema huyu aliyenenepa ndio anafaa. Huyu mwingine, huyu mwembamba mwembamba, wewe kimbia nenda zako. Yule bwana akakimbia, akamwacha nani? Akamwacha mfalme. Mfalme akashikwa, akafungwa kamba, akaingizwa kwenye msitu, wametengeneza madhabahu yao pale. Wakamlaza mfalme juu ya madhabahu, chini kuna kuni, wakafanya matambiko yao. Sasa wakachukua kisu ili wamchinje mfalme. Jicho limefanya nini? Limemtoka, amelia mpaka hakuna machozi. Sasa mmoja kuhani wao mmoja wapo akasema, kabla ya kutoa dhabihu tuikague kwanza kama iko kamili viungo vyote. Sasa wakaanza kukagua kwenye miguu, akaona vidole vyote viko sawa, masikio yote yako sawa, pua haina, ukiwa na alama yoyote ufai. Walipokuja kwenye mikono wakaona hana kidole, wakasema hii dhabihu haifai. Wakamwambia wewe shukuru, kama sio hichi kidole kuwepo tungekutoa dhabihu. Wakamfungua wakamwacha. Jamaa mfalme alipoachwa, breki ya kwanza wapi? Gerezani. Akaniambia nitafutieni yule bwana Neema. Wakamleta yule bwana Neema. Akasema nimeamini aisee, hichi kidole hiki ni neema ya Mungu, mimi ninaishi. Kwa hiyo hata upite kwenye changamoto zozote ni neema ya nani jamani? Kama kuna watu ofisini kwako wanakufanyia la kufanya, wewe usipige kelele, neema ya Mungu inatosha. Nasema neema ya Mungu inatosha. Maisha yoyote unayopitia wewe usisumbuane na watu wengine, mwambie Mungu, mimi niko hapa kwa neema yako, na hii neema yako itanitetea, hii neema yako itanipigania, hii neema yako itanitoa, hii neema yako itaniinua kutoka neema moja kwenda neema nyingine. Mungu wetu apewe sifa. Jambo la pili, wewe umeumbwa kwa thamani. Wewe umeumbwa kwa thamani. Katika viumbe vyote alivyoviumba Bwana Mungu, wale ndugu zetu wa Ulyankulu waliimba wakasema mwanadamu ameumbwa kupita viumbe vyote.
Ile chorus mnaifahamu waimbaji? Hebu tuimbieni kidogo chorus. Katika viumbe vyote vilivyo.
Binadamu kaumbika kuliko vyote.
Hebu turudie tena jamani.
Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu kaumbika kuliko vyote.
Binadamu kaumbika kuliko vyote. Endelea.
Mmepewa masikio na macho ya kuona na miili ya kujua mema mabaya.
Macho ya kuona, jua mema mabaya. Hebu mgeukie jirani yako, ambie wewe ni kiumbe cha thamani sana. Yaani wewe umeumbwa kwa thamani. Yaani mwanadamu nimeumbwa kwa thamani sana. Sitakaa sana hapo, nataka tu ujue uthamani wako. Ukisoma kwenye Biblia wakati Mungu anaumba, ukianza kile kitabu cha Mwanzo, ukianza kusoma, utaona Mungu alikuwa anatamka. Akasema iwe michi ya kondeni, ikawepo miti. Akasema yawepo majani, yakawepo majani. Na kwa sababu najua Mungu alikuwa akisema tu iwe miti kwa jinsi yake, inatoka miti ya ajabu ajabu. Ndio maana hata mingine iko kwenye, yani iko tu imetokea. Unaona, alipofika kuumba wanyama, Mungu alikuwa anasema tu, sasa baharini kutokee samaki wa kila namna. Nashukuru kwa sisi tunaokaa Tanga, nikisema hicho kitu unakielewa. Unaweza ukafika kule chini kule deep sea kule ukatazama samaki wengine hata uulizi bei. Sasa unaona Si ni kweli jamani? Sasa Mungu alisema tu kutokee samaki wa namna zozote. Ndio maana ametokea masamaki mengine hayajulikani, konokono sio konokono, yani namna tu. Kwa sababu Mungu alitamka. Alipokuja kwa wanyama, Mungu akasema haya wanyama kwa jinsi yake tokeni. Wakatokea wanyama wa ajabu. Wengine hawana mikia kabisa, kama umeshawahi kuwaona, hawana mikia. Halafu wengine wanalimkia linene kweli, wengine kamkia kafupi namna, yani wako tofauti tofauti, hawapendezi. Wengine wana miguu mirefu mbele, wengine miguu mifupi nyuma, wengine mifupi nyuma, mirefu mbele. Yaani wengine watu wengine wanakapua kadogo, wengine ndefu kama kitimoto. Yaani wametokeza tokeza tu, yani kwa namna ya ajabu ajabu. Wengine wana masikio marefu kama sungura, wengine wana masikio kama nini, ungo wa kupepetea. Yaani tu wametokea. Sasa unaona hawa hawakuwa na thamani sana machoni pa Bwana. Ilipofika mwanadamu, nataka ujijue wewe ni wa thamani. Mungu hakuwa na haraka. Soma Biblia inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haleluya. Yaani najaribu kuangalia vile Mungu alivyokuwa anafanya ile designer, kwamba sasa tunataka tumtoe mtu atakayefanana na sisi kwa sura na kwa mfano wetu. Pointi yangu hapo katika kipengele cha namba 2, ujue thamani ya kuumbwa kwako, ili hata unapotembea, hata unapokuwa na huyu Yesu, unaona wewe ni wa thamani, ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa thamani. Hata kama kuna watu wanakudharau, wanakuona labda huna fedha, wanakuona labda huna nguo, wanakuona hauna kazi, hao ni wanadamu, lakini aliyekuumba wewe ni wa thamani machoni pake. Wewe ni wa thamani, mimi ni wa thamani. Ukishajua niliumbwa kwa thamani, utasikia ufahari, kwa sababu ukijitazama unaona mimi ni wa thamani Bwana. Mimi sikuumbwa kama mbuzi kama nini, mimi sikutamkwa. Biblia inasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ukienda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa kuanzia 30 na kwenda chini, maandiko yanasema, yanamtaja ni Yesu, anasema nilikuwa stadi wa kazi. Yaani katika uumbaji wa wanadamu Yesu Kristo alikuwa pale stadi wa kazi ili mwanadamu aumbwe. Haleluya. Najaribu kuangalia ni kama ilipigwa mstari mmoja namna hii, alafu ikapigwa mstari wa pili namna hii kama msalaba. Kwa sababu mwanadamu ukimwangalia, sisi tumeumbwa kama katika umbo la nini? La msalaba. Si unaona? Si unaona? Ilichorwa namna hiyo chini. Alafu wakati inachorwa namna hiyo, Yesu Kristo yuko pembeni pale na mzee mwenyewe wa siku yuko pale. Wanatazama huyu jamaa tumwekeje huyu? Akaekaeje? Kichwa, si unaona kichwa sio kirefu vile, yani kimetengenezwa vizuri, kwa sababu Mungu alikuwa anajua naumba mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Haleluya. Sijui umeshawahi kuona wanyama ambao macho yanaangalia yanakaaga hapa, jicho lingine liko hapa. Mwanadamu sio hivyo, kwa sababu ameumbwa kwa thamani, macho yakawekwa hapa mbele vizuri kabisa. Halafu pua ikufanywa ndefu, ikafanywa ya kiasi, ikae kwa kupendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu shingo ya mwanadamu haikuwekwa kama shingo ya twiga.
Mungu anataka kutoa kitu kinachofaa cha thamani, shingo ikafanywa fupi kidogo ili unaona inavyonesanesa namna hii. Yaani imekaa murwa. Alafu masikio sio vile, yamewekwa vizuri kwa kupendeza. Ay, ay, ay. Bwana Yesu apewe sifa. Sina muda angekuelezea, ikawekwa miundombinu ya kutosha, mwanadamu akawa sawa sawa, halafu akainuliwa lile dongo likatizamwa namna hii. Roho Mtakatifu akapulizia pumzi ya uhai. Lile dongo lilikuwa limefumba macho, lilipopigwa pumzi ya uhai likapumua namna hii. Haleluya. Akaambiwa huyu amekuwa mmoja wetu, anatufaa, akaachwa kwenye bustani ya Edeni. Lakini kwa sababu ya uthamani wa mwanadamu alianza kuumbwa mwanamume. Alipoumbwa mwanamume akawekwa pale. Baadaye Mungu akasema si vema mtu huyu akae peke yake. Mwanzo 2:18, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa sababu ya uthamani wa mwanadamu akaletewa mwanadamu mwingine ambaye anaitwa nani? Eva. Adamu alipomtazama akasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu na ni nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Adamu akamchukua mwanamke wakawa naye. Sasa mwanamke ndio sitaki kuzungumza. Unajua mwanamume yeye alifinyangwa finyangwa kwenye udongo. Ndio maana wanaume wenzangu sisi tunakuwa rafu rafu. Si unajua eh? Hatunaga mipangilio. Si ndio, yani hiyo ndio ukweli wenyewe. Si unajua unakuja na viatu unavua, unaacha mlangoni, socks unaacha chini ya meza ya chakula. Yaani hizo ndio rafu zetu. Wamama mtuchukulie tu. Haleluya. Unanielewa ninachokizungumzia eh? Yaani hiyo ndio kawaida, sisi tuko rafu. Wanawake wako kimpangilio. Wako kimpangilio. Mimi saa nyingine najitahidi sana huyu sisteri, unajitahidi lakini saa nyingine nakwama. Siku nyingine najitahidi navua viatu na socks naenda kuweka kwenye kile chombo cha kuwekea. Lakini wakati mwingine najikuta tu nimevua socks, nimevua viatu, alafu nimevua socks moja nimekaa kwenye kochi, moja niko nayo mguuni. Baadaye huyo alinuna nuna, baadaye akagundua hii kununa itanipotezea muda. Akiona nimevaa anakuja anaivuta anaiweka, mambo yanaenda uswano mswano. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona anapoumbwa mwanamke ni tofauti na mwanamume. Nadhani hapo walikuwa makini sana. Walikuwa makini sana. Huyu hapana. Unaona macho yangu na macho ya mwanamke ni tofauti. Yaani ukiangalia macho ya mwanamke ni kama yana machozi machozi hivi. Yaani yana mvuto mvuto fulani. Haleluya. Alafu sisi tumeumbwa tumekakamaa kweli, wanaume tumekakamaa. Lakini mwanamke ameumbwa soft soft, yani kuna ulaini laini. Wamama mmehama na vigelegele vyenu, nitaacha. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona hapa sisi tumewekewa lichest liko tu likavu kavu. Mungu akasema huyu mwanamke hapana. Huyu kwa sababu natengeneza chombo kingine kitakachofaa, pakawekwa majipu fulani hapa. Yaani ni mpango Mungu alikuwa anaumba. Usipojua wewe ni wa thamani unaweza ukajidharau. Si ni kweli eh? Si ni kweli jamani? Akaumbwa vizuri. Sisi tumeumbwa kidogo kama mnyoko nyoko, lakini mwanamke hapana, akaletwa drrrr, afu akawekwa mahali fulani boom. Sio mimi jamani. Bali ni mimi nawafundisha muelewe haya. Si ni kweli jamani? Kitofu kikawekwa vizuri, pap, kufika hapa ikawekwa miundombinu, yani kwa mpango mzuri wenye ustadi. Kama unacheka cheka. Maana kuna watu wengine wanataka kucheka anaogopa. We kama unasikia kucheka, tuko nyumbani kwa Mungu hapa. Turudie kale kawimbo, turudie kale kawimbo, turudie. Turudie kale kawimbo. Aha. Kama kuna beti unaifahamu, kama kuna beti moja mnaifahamu, hebu imba. Kama kuna beti moja mnaifahamu.
Mungu katuumba kwa mfano wake, katutofautisha na vingine, katutofautisha na wanyama wasio na akili, katupa kujua mema mabaya, ili tumtambue.
Na wanyama wasiona mema na ili tumbue.
Mungu katuumba kwa mfano wake, Katutofautisha na vingine.
Unaona, hawa jamani tuwapigie makofi hao waimbaji. Yaani katutofautisha na wanyama. Si ni kweli jamani? Ametutofautisha. Yaani sisi tumeumbwa kwa namna inayopendeza. Pointi yangu hapa ya pili, nitaka tu ujue uthamani wako. Unajua ukishajua uthamani wako, kwanza unajua neema, pili unajua nini? Uthamani. Kwamba kumbe mimi nimeumbwa kwa thamani sana. Na kwa sababu niliumbwa kwa thamani, sikuumbwa kama mnyama. Mnyama ndio hana mpangilio. Najua mnafahamu mbwa, mnafahamu mabata, mnafahamu mambo yanavyofanya, nyinyi mnaelewa. Lakini sisi wanadamu tumeumbwa tukapewa akili, tumetofautishwa na wanyama, tunajua mema na nini na mabaya. Kwa hiyo wewe ni kiumbe wa thamani. Narudia tena, hata kama kuna mtu alikuvuruga, bado wewe ni kiumbe wa thamani kabisa kabisa. Jambo la tatu nilisema nini? Naacha pointi nyingine kwa sababu ya muda. Niliwaambia nini jambo la tatu? Kujua kusudi la kuumbwa kwako. Sawa. Umeumbwa kwa makusudi fulani. Yaani hukuumbwa kwa bahati mbaya. Yaani kila mtu aliyeumbwa na Mungu kuna makusudi. Mungu amekuumba wewe kwa makusudi. Hayo makusudi ninayozungumza, nazungumza makusudi katika njia mbili. Inaweza kuwa makusudi ya kwanza kumtumikia, ambayo ni kweli ni jambo la msingi, lakini makusudi pia mengine ni kutaka kuwafahamisha watu wengine wewe Mungu amekuumba. Kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Yaani hayo maisha unayoishi sio bahati mbaya. Hata pale unapofanya kazi, iwe ni hospitalini, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi yoyote, kuna makusudi ya Mungu pale. Unatakiwa tu wewe utambue kwamba Mungu ameniweka hapa kwa makusudi fulani, hajaniweka kwa bahati mbaya. Sisi tunaelewana jamani? Tunaelewana? Unakuwa pale kwa makusudi ya Mungu. Yaani mimi nimeumbwa kwa makusudi ya Mungu. Sijaumbwa tu hivi hivi. Kuna kusudi la Mungu. Usipojua kusudi la Mungu, ndio maana wakati mwingine unakutana na changamoto, na zile changamoto badala ya kutambua kwamba hizi changamoto ni fursa, zinakutoa. Hakuna bahati mbaya kwa Mungu. Yaani kila Mungu alivyokuumba kuna makusudi, yaani amekuweka kwa makusudi, na makusudi huwa yanakwenda kwa vipindi. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 anasema hivi, kwa kila kusudi chini ya mbingu, kila jambo lina majira na wakati na kusudi chini ya nini? Chini ya mbingu. Yaani kuna makusudi kama Mungu anakuwekea. Sasa unachotakiwa ni kutafuta lile kusudi la Mungu, kwa sababu usipotafuta lile kusudi la Mungu, likiisha pale, kama hujalifanya lile kusudi la Mungu, inakuwa hasara kwako. Na upande wa pili, adui huwa ndio anatumiaga sana ili sisi tusifanye lile kusudi la Mungu. Sikiliza nikwambie, nilipochaguliwa kuwa askofu mkuu wa hili dhehebu letu, nimekuwa nikiuliza sana Mungu, naomba Mungu unisaidie kujua kusudi lako, kwa sababu hii ni kwa muda tu, baadaye mimi nitamaliza uongozi, atakuja kiongozi mwingine. Na so far nimebakisha miaka 4. Unaona? Nimebakisha miaka mingapi? Miaka 4. Unaona? Ikiisha miaka 4 tayari nitakuwa nimemaliza miaka 10. Kwa hiyo natafuta kusudi la Mungu. Kuna wenzangu wamepita, kuna vitu wamefanya. Kuna askofu aliyekuwepo kabla yangu. Kuna kiongozi mwingine alikuwepo kabla ya huyo, na kuna mwingine alikuwepo kabla ya huyo. Kila mtu alikuwa amefanya, na mimi nimeingia hapo natafuta kusudi la Mungu. Kwamba Mungu, hebu nionyeshe kusudi lako ili nikimaliza nafasi hii lile kusudi lako niwe nimelifanya. Nisipotafuta lile kusudi la Mungu nitapishana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mahali unapokuwa kikazi, tafuta kusudi la nani? La Mungu. Na kwa sababu kusudi la Mungu lipo, Mungu atakuwa anakuonyesha. Usipojua utajikuta unafanya vitu vingine. Hata ukipita kwenye magumu fulani, ujue hapa kuna kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Yusufu kusudi lake la kwanza aliota ndoto, lakini kusudi kuu la Mungu lilikuwa Yusufu ili aje awahifadhi wana wa Israeli katika njaa na mateso yatakayotokea duniani. Sasa kulikuwa kuna mapito kufikia lile kusudi. Moja, akaota ndoto. Mbili, ndugu zake wakamchukia. Soma kwenye Biblia uone kama alishindana na ndugu zake, kwa sababu alikuwa analenga kuna kusudi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi vijana mnaokuwa chuoni kule, wazazi wenu wamewapa nafasi ya kuja kusoma. Mmetoka mikoa mbalimbali, mko Tanga, mnajua kusudi la Mungu. Yaani unakuwa darasani pale ukijua niko hapa kwa makusudi ya Mungu, nisome.
Kuna mambo mengi Tanga, kuna vitu vingi Tanga, wewe ubabaiki navyo hivyo. Wewe unakuja unajua niko kwa makusudi, maana hutakaa Tanga muda wote, ni kwa kipindi. Sasa unatafuta lile kusudi la Mungu ili ulishike sawa sawa. Hata kama unakutana na changamoto nyingi, lakini mwambie Mungu nisaidie kutimiza kusudi lako. Haleluya. Nilipokuwa nimefanya hivi nikawa natafuta kusudi, na nimekuwa nikijaribu kila mara ili nitokee kwenye lile kusudi. Nikaleta yale ambayo nimeleta, tukasukuma tukasukuma bali mpaka pana ugumu fulani, sikuchoka, nikaleta aina nyingine, tukasukuma pakawa pana upinzani fulani, sikuchoka, nikaleta aina nyingine. Sasa sisi na muda wa kufafanua hapa. Tukasukuma nikaleta kidogo, nikaanza kuona ni kama tunaanza kuingiana sasa, tunasogea kwenda mahali fulani. Na hiyo inanifariji mimi, najua Mungu nikimaliza nimegundua kusudi la kuniacha katika nafasi hii kwa kipindi hiki. Haleluya. Angalia pale ofisini unapofanya kazi, mwambie Mungu ni kusudi gani umeniletea hapa? Ni hili hili tu au kuna lingine? Mungu ataanza kukufunulia. Utaanza kushangaa kutoka nafasi ulionayo unaenda nafasi nyingine. Unasikia unaenda nafasi nyingine. Na Mungu huyu ukitafuta kusudi lake, hata kama limefichwa, Mungu anafichua, anafunua. Oh, yo, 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 yo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafichua, anaonyesha lile kusudi lake, anasema hili hapa ni kusudi langu. Na unaendelea kufanya makusudi ya Mungu. Na ukiendelea kufanya makusudi ya Mungu, nikwambie, hata kama kutatokea upinzani kiasi gani, ule upinzani hautakushinda. Nakwambia hautakushinda. Unaniambia mchungaji, mimi mwenyewe tu mume wangu hapa, yani hata hana habari na mimi. Usiwe na shida na huyo mume, yuko mfalme wa wafalme. Nasema yuko mfalme wa wafalme. Mwambie Bwana, hili ni kusudi fulani nalo, naomba Bwana ushughulike nalo. Yeye Mungu aliyekuita kwa neema na akakupa uthamani atakusaidia kwenye hilo kusudi. Nakwambia kabisa, Mungu hajabadilika. Mungu yupo. Yupo tu. Anajua nimemwita mtu huyu kwa makusudi fulani. Ndio maana Biblia inasemaje kwa Daudi? Anasema alipokwisha kulimaliza shauri la Mungu akalala. Yaani maana yake alipokwisha kumaliza kusudi la Mungu akafanya nini? Akalala. Leo tuko hapa, mimi leo ni mchungaji wenu hapa na mama mchungaji tuko hapa. Tutaenda, tutafika miaka mingine huko, atakuja kuja mchungaji mwingine, unafikia naye atakuja kuona tunayoona sisi haya. Yeye anaweza akaja na mpango mwingine, akafika hapa akasema hapana, hii haiendi namna hii. Vunja hili, ondoa hili lote, hili ondoa, tuanze structure mpya. Wakaanza structure mpya na watu wengine kwa namna nyingine. Yaani kila mtu ana kusudi na hilo kusudi lazima ulitafute. Hiyo ni kazi nyingine. Umejua neema ya Mungu, umejua uthamani wako, tafuta kusudi la Mungu. Tafuta kusudi la Mungu. Ukiona tafuta kusudi la Mungu, Mungu anakuonyesha. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, ukisoma mstari ule wa kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 na kuendelea, anasema nilipokuwa nafanya sala zangu kwa kuwaombea ninyi, nilikuwa nikiwaombea hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wenu lilivyo kuu, utajiri na usultani uliomo ndani ya Kristo Yesu. Pale unatafuta kusudi. Saa nyingine sisi tunachanganyaga mambo kwa sababu gani? Unapata kaneema kidogo unasahau. Alafu kisahau unasahau hata ile kusudi la Mungu. Mungu anaona ngoja nimwache huyu. Wakati nimeanza kuhubiri na mpaka sasa nahubiri. Nianza kuhubiri vijijini, nianza kuhubiri vijijini. Kwenye ule mji wa Mombo. Nahubiri vijijini kabisa huko, Changalikwa ndani, kwa Lukonge ndani. Nahubiri na Mombo, Soni huko. Na nikawa naendelea kwa sababu hiyo Mungu aliweka ndani yangu. Natafuta kusudi la Mungu, Mungu nisaidie. Na kumbe Mungu anaangalia. Mwaka 84 Disemba 84, mkutano wa vijana Korogwe. Mchungaji mmoja amefariki anaitwa Ayubu Mgweno, alikuwa anatokea hapa Tanga, wakati alikuwa ameenda Burundi. Wakati mnakumbuka mawasiliano ya simu yalikuwa hakuna. Kwa hiyo akawa amechelewa ile Jumatatu ya kuja kwenye mkutano pale Korogwe. Kwa hiyo wazee waliokuwepo wakati huo wakina Mzee Ariel Kunta, wakina mzee wakina Luka Lumanagaza, wazee hao wakaanza kutafuta nani atahubiri 84 hiyo. Mpaka sasa ni kama miaka 42 iliyopita. Si ndio eh? Unaofanya hesabu, si ndio eh? Sasa jaribu kuangalia huyu anayezungumza sasa miaka 40 iliyopita, hiyo 84 nilikuwa namna gani? Wazee wakatafuta mtu wa kuhubiri. Imefika saa 10:30 hakuna cha mhubiri.
Saa 11 kasoro dakika 20 wakashauriana wakina mzee Kunta, wakamwambia hebu muiteni yule kijana Mulenga. Nikaitwa ofisini. Nikamwambia bwana mhubiri hajakuja. Sasa tunakuomba uhubiri, lakini usihubiri kama unavyohubiri kule vijijini bwana. Hapa ni wilayani. Usiseme maneno maneno makali makali kwa sababu hapo kuna mkuu wa wilaya sijui na nini. Na unajua kanisa la Korogwe mkuu wa wilaya hakai mbali. Na yale maoni speaker, wazee wakanikanda, nikanikanda moyoni nikasema mmepoteza mahesabu. Nyinyi kandeni tu kitaeleweka mbele ya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilienda kwa unyenyekevu nikahubiri Injili. Nilipomaliza wazee wakasema na kesho utahubiri. Halafu akaniambia utalala nje. Tulikuwa tunalala nje pale kwenye na sisteri yule na watoto tunalala nje. Wakaniambia bwana sana unajua mfumo dume ule. Akaniambia wewe utalala guest. Na kutoka hiyo 84 milango ya kuhubiri wilayani ikafunguliwa. Kuhubiri mikoani ikafanya nini? Ikafunguliwa. Kuhubiri nchi za jirani ikafanya nini? Ikafunguliwa. Nimeenda kuhubiri Kenya mwaka 1990. Ndio nimeenda kuhubiri Kenya. Wakati huo ndio wanaanza mambo ya vyama vingi. Mwaka 90 nimeenda kuhubiri. Na mimi nimeenda kuhubiri Kenya, hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kabla sijaokoka kutoka Mombo miaka ya 70 ile 78, nilikuwa naenda Kitobo kwa njia za biashara za ulanguzi. Ndio nilikuwa najua huko, lakini ni usiku mnanunua, mnapeleka iliki, mnachukua kanga, maana si unajua huko sisi tulikuwa tuna ile miaka 18 ya kufunga mkanda. Wakenya wenzetu walikuwa wameendelea tangu wakati huo. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua kanga, shati zile za draft zile, tulikuwa tunazichukua, mimi nakuja kuuza sabuni Imperial, tulikuwa hatuna hata sabuni za kuogea sisi, tulikuwa tunaenda kuchukua kutoka walanguzi wa Mombo wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa najua Kenya kwa mpakani. Lakini baadaye mwaka 90 ndugu mmoja anaitwa Kiande. Huyu Kiande hapa ni ndugu yake. Alikuwa mwimbaji na ni mwimbaji mpaka sasa, ni mtumishi wa Mungu Apostle Kiande, yuko Marekani sasa hivi. Yeye alikuwa anahubiri na anaenda Kenya anarudi. Akaenda Kenya akafika Thika akakutana na mchungaji mmoja, askofu mmoja anaitwa Mulandi, akawatajia jina langu, wakaandika matangazo, mimi hata sijui. Anafika ananiambia, bwana sasa acha kuhubiri tu mikoani bwana. Unajua ndio anasemaga namna hiyo. Twende Kenya bwana. Kama naendaje Kenya bwana? Sasa twende Kenya ukahubiri kule bwana. Unasema kweli? Ananiambia kweli. Natoka na yani hata mashati yenyewe nifanya kuwazima. Nakumbuka niliazima koti moja limeshaanza kubeba mawe. Wengine hata mjui kubeba mawe ni nini. Nataka nikuzungumzie kujua kusudi la nani? La Mungu. Inapendeza pia kuhubiri na kutoa ushuhuda jamani, si ndio? Inakaa vizuri. Nikaazima hayo makoti ya kutia mawe. Na muaga mrembo wangu huyu, hakuna hata hela ya kumwachia. Anasema sawa tu, wewe nenda tu, nitakuombea. Kapanda Akamba, basi la Akamba. Sijui hata kama wengine hata mjui basi la Akamba. Panda basi la Akamba. Fika Nairobi kwa mara ya kwanza na passport ya karatasi. Nimefika pale tukaenda Thika, mji mmoja wa Kenya. Saa 9 tukawa tumefika pale. Yule Bishop Mulandi alivyokuwa ameniona, alikuwa na nywele za kwenda mbali ya dunia. Ananitazama hivi, nimechoka, nimepauka mpaka kwenye midomo. Naona. Akaniangalia akasema, huyu jamaa atatuhubiria huyu. Anamuuliza Kiande pembeni. Wanaongea kinamna fulani. Jamaa anaweza Kiande ananiambia acheni tu, nyinyi mpeni tu, mtaona wenyewe. Mimi najua kwa sisi nisingewaletea mtu mbovu. Hawaamini. Nimeenda mahali tulipolala, Bishop Mulandi ananiingiza, ananitolea suti ya kuvaa, maana zile nilizovaa mimi zimepishana. Kwanza koti lenyewe limebeba mawe, kiatu chenyewe ndio kimeisha upande mmoja. Yaani ananiangalia, mkutano umejaa. Wakanipa suti. Sasa zile suti nilipopewa, kwa sababu sasa ni saa hiyo muda wa kwenda kuhubiri umefika, nikavaa zikawa oversize. Nikamwambia sasa mzee, naomba tu leo nivae hizo kesho zikarekebishwe. Akaniambia vaa koti, hilo koti utoe. Nikavaa koti. Koti unajua linakuaga kidogo ni nani. Nimetoka pale nimepanda kwenye ule mkutano, huyu Mungu aishie na kutawala, yuko anaishi. Yuko anaishi. Na mimi nikanyenyekea kwa sababu ile neema, nikasema Mungu nisaidie katikati ya makutano haya, na hii ni nchi ya watu, Bwana nisaidie. Yaani nikaomba zaidi ya vile niliomba. Nimepanda pale nikasimama nikahubiri. Baada ya dakika 10 Bwana akatembelea ule mkutano katika namna isiyo ya kawaida. Watu walikuja kuokoka. Nakumbuka askari walikuwa wamevaa silaha, wamenyoosha mikono.
Tunamaliza mkutano, Bishop ananiambia hatujawahi kuona hapa Kenya askari anakuja amevaa silaha, watu waliokoka, Mungu akaponya watu wakawaponya. Unajua sasa ilikuwaje? Nilikuja na gari la jamaa mmoja, yeye yuko kwenye mambo ya management ya kanisa, yule Pastor Nzioka mnamfahamu. Yeye ndio nilikuja naye wakati wametupokea kwenye mkutano. Akaambiwa achana huyu, nikaitwa kwenye gari ya pastor mmoja anaitwa Mwangi ambaye alikuwa senior pastor. Naenda kwa Mwangi, Bishop ananiambia hapana, Mwangi achia huyo mhubiri kutoka Tanzania, acha nikae, nataka nizungumze naye. Kwa hiyo natoka kwa senior pastor naingia kwa askofu mkuu wa hiyo kanisa. Na mimi nikakasana, nikasema wewe ndio Mungu wa mbinguni unayetumikia. Nikawa ninaendelea na hilo kusudi la Mungu, sina muda wa kukuelezea, na naendelea mpaka leo. Na hata sasa nimesimama hapa bado ninamwambia Mungu nataka nione kusudi lako. Kwa hiyo nataka nikutangazie, kwenye biashara yako weka Mungu, jua kusudi la Mungu. Kwenye huduma ambayo Bwana amekupatia, iwe ni ya kufundisha, wawe ni watoto wadogo, iwe ni ya kuimba, imba kwa unyenyekevu, imba kwa kujua kusudi la Mungu. Hutaimba tu hapa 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 Noveti. Ukijua kusudi la Mungu hatua kwa hatua, siku nyingine utatoka nje ya Noveti, utaendelea na kuendelea. Hata Mungu akikupa neema ya kutosha, bado usisahau kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wetu apewe sifa. Ukijua kusudi la Mungu pia unaweza kustahimili mabaya. Unapokutana na changamoto unaweza kustahimili kwa sababu unajua kusudi la Mungu. Kwamba nimejua kusudi la Mungu, kuna changamoto unakutana nazo, unastahimili. Usifikiri tu mimi nimeenda tu hivi ninavyoenda. Hatukuenda hivi. Kuna wakati mwingine tumestahimili. Tumestahimili changamoto. Na kwa sababu hiyo Mungu anakupa kutembea katika lile kusudi lake. Jambo la mwisho ni kufahamu ya kwamba tumeitwa tutiishe na kutawala na kumiliki. Hatujaitwa kuwa mikia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Hatujaitwa sisi tuwe mikia. Hata kama unapata pesa kidogo, weka tu utaratibu. Mungu ni mwaminifu na ni wa haki. Nasema Mungu ni mwaminifu na ni wa haki. Weka tu utaratibu wako. Hatujaitwa sisi tuwe mikia. Hatujaitwa tuonelewe. Anasemaje mwandishi wa kitabu cha Yeremia 29:11? Anasema ninajua mawazo yangu nayowazia ninyi sio mabaya, ni mema, niwape tumaini siku zenu za mwisho. Usichoke hapo ulipo. Mungu hajakuita hivyo, amekuita lakini hataki ubaki kiwango cha chini. Unajua nini kinatufanya saa nyingine tunabaki kiwango cha chini? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajua neema, hatujajua ule uthamani wetu, hatujajua lile kusudi la Mungu. Sasa ndio maana ukiwa hujui neema, hujui uthamani wako, hujui kusudi la Mungu, hutajua umepewa kumiliki, utakuwa unalalamika. Utakuwa unalalamika. Yaani kila kitu wewe unalalamika tu, kila kitu unalalamika. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa kwenye ofisi hiyo hiyo, wewe ndio unayefungua milango. Lakini ukilijua kusudi la Mungu kwenye ofisi hiyo hiyo, wewe utafunguliwa mlango. Kama unanielewa ninachokizungumza. Wewe unatakiwa tu ujue kusudi la Mungu, wala usipate shida. Usipate shida. Wala wewe usiombe kwamba nawafukuza walioko kwenye ofisi hawa, Bwana uwatimue. Hiyo umepoteza mwelekeo. Usiwaambie watimue, mwambie Bwana mimi niko hapa, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Neno lako linasema, na mimi nitafanya kwa uaminifu, nitasimama pamoja nawe. Kwa nini? Najua neema yako, najua uthamani wangu, najua kusudi ambalo umeniitia, na umeniita ili nitiishe, nimiliki. Mungu ataanza kukumilikisha. Utashangaa tu pap, mambo yanabadilika pale pale. Kama ni kwa kujifunza, kama ni kwa kujiendeleza, kama ni kwa kupanua ufahamu wako. Unajua mtazamo unatusaidia sana katika kumiliki. Unaweza ukashindwa kumiliki na ukawa vile vile mpaka mwisho kwa sababu ya kutokujitambua. Ruben alikuwa mtoto wa kwanza wa Yakobo, na ndiye alikuwa na haki ya uzaliwa wa kwanza. Lakini Rubeni akajisahau, akachanganya mambo. Nafasi yake ikaja ikachukuliwa na nani? Na Yusufu na watoto wa Yusufu, Efraim pamoja na Manase. Kwa sababu gani? Alishindwa kutambua nafasi yake. Ukitambua kwamba wewe ni mmiliki, ukatambua kuna neema ya Mungu imenipatia hapa, ukatambua mimi ni wa thamani, ukajua kuna kusudi la Mungu katika maisha yangu, wewe utamiliki. Maana yake hutakuwa na lawama na mtu mwingine yoyote. Hutakuwa na jambo, utajua hapa kuna mpango wa Mungu na mimi natembea katika huo mpango wa Mungu. Utashangaa tu Mungu anavyoanza kufungua milango.
Sio kuwa na marafiki wazungu ndio milango inafunguka. Mungu anafungua milango hata kwa marafiki wa Afrika. Juzi nilienda Msumbiji. Nilienda Msumbiji mwezi uliopita, ulienda Msumbiji. Nimefika kule nikakutana na mtu mmoja kutoka Marekani. Kwenye ile ibada tulikuwa naye. Akaniambia nimesikia unatoka Tanzania. Nikamwambia ndio nimetoka Tanzania. Akasema nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye huduma Tanzania. Huyo baba ameshafanya nchi zaidi ya 30 duniani na wana huduma huko kubwa sana. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, mimi ni nani? Na sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wanne kutoka Tanzania. Tukazungumza, tukaongea, akaniambia, ananipigia simu, ananitumia email kumuuliza, bwana mambo yanakaaje? Nikamwambia mambo yamekaa mswano, wala usiwe na wasiwasi. Yaani point yangu ni kuna mahali unafikia, yani wewe usilaumu mtu mwingine. Amna mtu anaweza akazuia umiliki wako. Jamani, tunaelewana? Alipoambiwa Daudi, wewe utakwenda kuchunga na mzee Yese baba yake mzazi, wewe utaenda machungani kuchunga kule. Daudi hakulalamika, hakumwambia baba, mbona mimi unaniacha nachunga peke yangu? Kabwana mdogo akakaenda kakachunga machungani, kakijua ya kwamba kenyewe kana neema moja, mbili, kana thamani machoni ya Bwana, tatu, kameitwa kwa kusudi fulani, nne, kanajua ni kamiliki. Hakuna dubu alichukua mbuzi kule. Hakuna simba alichukua mbuzi kule. Sio kwamba Daudi alikuwa na uwezo, ni lile neno la ufahamu lilikuwa ndani yake. Akamshika dubu akamuua, akamshika nani simba akamuua. Sasa taratibu Mungu anaenda na nani? Na Daudi. Yese ametumwa Samueli aje awabariki watoto wa nani? Wa Yese. Mzee analeta watoto wake 7 mbele pale. Daudi ametupwa kule. Nisikilize napokwenda kumalizia. Hata kama hakuna anayekufahamu hapa kanisani, yuko Mungu wa mbinguni anayekufahamu. Aliyeachilia neema kwako, aliyeachilia uthamani kwako, huyo Mungu ambaye anajua kusudi la kuishi kwako, huyo Mungu ambaye yeye anataka wewe umiliki. Haleluya. Nasikia kusema haya, hauko Tanga kwa bahati mbaya. Anasema hauko Tanga kwa bahati mbaya. Bwana anakwenda kukupa umiliki. Nasema Bwana anakwenda kukupa umiliki. Nasema Bwana anaenda kukupatia umiliki. Nasema Bwana anaenda kukupatia umiliki katika jina la Yesu Kristo. Hayo lazima uyaelewe. Ukishayaelewa hutabaki pale chini. Daudi hakulalamika kule msituni. Hakuwa na malalamiko, akaendelea kuchunga. Baadaye watoto wale, mzee Yese analeta mtoto wake wa kwanza na Samueli ameshika upembe namna hii. Anakuja wa kwanza anataka kumiminia, anaambiwa hapana, sio huyo. Anakuja wa pili anataka kumiminia, anaambiwa hapana, sio huyo. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 3 na kuendelea. Anakuja alafu Mungu anamwambia Samueli, mimi sitazami kama mwanadamu anavyoangalia. Huwa mwanadamu anaangalia personality, anaangalia CV. Mungu pamoja na CV zako, lakini Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia nani atakayebeba kusudi langu. Awe ni mwanamke, awe ni wa kabila gani, kwa Mungu haijalishi. Mungu anasimama na huyo mtu. Akamwambia mzee Yese, hawa watoto wote 7 hawafai. Kuna mwingine akasema kuna bwana mdogo kanachunga chunga kwa sababu sijui kama katafaa. Kajamaa kanakuja kanaitwa kamechafuka kwenye miguu, kana perfume za mavi ya mbuzi na ng'ombe, kamesimama pale. Akaambiwa na Bwana, tia mafuta huyu jamaa. Anamtia mafuta. Siku ile Daudi anapata roho nyingine ya kifalme. Nisikilize. Anatiwa mafuta kuwa mfalme, hakuwa mfalme siku ile ile. Kama wewe unatakiwa utiishe, usiwe na haraka ya mambo. Oho, nasema usiwe na haraka ya mambo. Nenda hatua kwa nini? Kwa hatua. Kama Mungu atakuharakisha ni yeye. Lakini wewe tembea kwa hatua kwa hatua. Utaona vile Mungu atakavyofanya katika maisha yako. Pointi yangu ya mwisho ilikuwa nasema hivi, hakuna mtu anaweza kuzuia. Yaani wewe una kibali, na hicho kibali ambacho Mungu amekupa hakuna anayezuia. Hayo ni maombi yangu pamoja na mke wangu kwamba hakuna mtu anaweza akazuia makusudi ya Mungu katika maisha yangu, makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana wa mbinguni awabarikini.